Na mtazamaji, leo hii ni siku ya Alhamisi tarehe 17 mwezi ukiwa ni wa Machi mwaka 2022. Matumaini yangu ni kwamba popote pale ulipo umzima na ya kwamba kufikia sasa hivi wiki yako inakuendea vyema. Mtazamaji, tumekuwa tukishuhudia siasa zikipigwa humu nchini, wawaniaji mbalimbali wakieleza sera zao na kusema ya kwamba watakuwa wanawafanyia nini wananchi na kuelezea zile tu manifesto ambazo zinaashiria yale ambayo watakuwa wanawafanyia wananchi ikiwa wataibuka washindi katika uchaguzi mkuu wa Agosti. Na katika kinyang'anyiro cha urais, je, mtazamaji, unawafahamu wagombeaji wangapi? Ni changamoto manake wengi wanasema ya kwamba kinyang'anyiro mwaka huu ni cha farasi wawili, lakini swali ni je, kinyang'anyiro kweli ni cha farasi wawili? Na hivyo basi leo hii hapa kwenye kipindi cha Tamrini tunaye James Kamau ambaye ni mmoja wa wale ambao wanawania kuwa urais humu nchini, na atakuwa anatueleza tu manifesto yake ni ipi, ni kipi ambacho anapanga kuwafanyia wananchi na pengine anatumia njia zipi katika kupiga kampeni. Hivyo basi huo ndio mjadala ambao tunauandaa hapa kwenye Tamrini leo hii. Wasiliana nasi kwenye mitandao ya kijamii kwenye Twitter @KBCchannel1, @NancyOkware. Mfasiri kwa upande wa ishara ni Byron Abuli. Na basi moja kwa moja tuanze mahojiano ya siku. Karibu sana James Kamau kwenye studio zetu, na mtazamaji pale nyumbani anajiuliza ni kwa nini ukaamua ama ukaona ya kwamba unaweza kuwa rais wa taifa hili? Ni kipi ambacho kilikuchochea kuamua kuwania kiti hiki cha urais?
Kwa miaka nyingi tangu kuzaliwa kwangu na kujijua kwangu, nimekuwa nikitazama venye Kenya imekuwa, venye tuliipata, venye tumekuwa huku Nairobi kwa miaka nyingi, venye tuliipata 1990s, hata sasa bado iko vile vile, Mathare, Kibera, vitu kama hizo bado ziko. So mimi nilipokuwa nasoma mwaka wa 2002 wakati Rais mstaafu Kibaki alipokuwa anachukua mamlaka Kenya, nikaamua naweza taka kuwa kama yeye, na kutoka hapo mimi nikaanza kukua nataka kusomea Kenya alikuwa amesoma hiyo maneno ya uchumi. So nilipofika umri wangu wa kufika kwenda shule ya upili nikasomea huko upande wa Murang'a, nikaingia shule kikuu cha University of Nairobi na nikafanya masuala ya uchumi, ni economics, Bachelor of Economics. Nikijaribu kuelewa vizuri hii kitu tunaongeleanga kila wakati hapa, kila mwaka kila mwaka, ni nini hiyo. Sasa mimi nikaenda na nikaelewa, nikajua ukweli. Sasa inaweza sema sasa naelewa Kenya naweza kuwa nikisema nikitaka kuwa rais, yenye naweza taka kufanya kuleta mabadiliko kwa watu wetu, kwa kila mtu Kenya hii. Yeah.
Na unapoangalia unasema ya kwamba yule ambaye alikuchochea kuona ya kwamba ungependa kuliongoza taifa ni rais mstaafu Mwai Kibaki, na ndiposa hadi ulipoenda pale shuleni ukasomea yale ambayo alisomea masuala ya kuimarisha uchumi. Hebu tuzungumze tu kuhusiana na uongozi wake hapo awali unapolinganisha na siasa za sasa hivi, pengine unapoangalia yale ambayo aliyofanyia taifa na kile ambacho unawaahidi wa Kenya.
Sana sana Kenya iliyofanywa Kenya ni kuambia watu wafanye kazi, kwa sababu economy ama uchumi, kufanya uchumi ukue bora lazima tufanye kazi. Na venye alikuwa anaambia watu tufanyeni kazi, turudishe kitu kama maziwa, turudishe kitu kama mahindi, turudishe kama hiyo ndio uchumi. Unajua watu wengi waelewa, nadhani uchumi ni kitu kingine kutoka huko ng'ambo, but uchumi ni kenye tunafanya hapa. Kama ni ukulima, venye alikuwa anasema kila watu fanyeni kazi, tukue na mahindi ya kutosha, fanyeni kazi, tukue na barabara za kufungua nchi yetu, vitu kama hizo. Lakini sasa ukiangalia sasa hivi venye tumefika sasa hivi, karibu kila kitu tunachukua nje, mahindi. Kama sasa unaangalia kuna vita iko kule upande wa Ukraine, hatuna ngano ya kutosha, tulikuwa tunatoa huko kwao. Naona tuko na shamba zetu huku Kenya, lakini hatufanyii maneno. Kila mtu anakuja hapa Nairobi kujaribu kufikiria kupata pesa ya haraka, but cha ukweli uchumi ni wenye Kibaki alikuwa anatuambia lazima tukubali kufanya kazi, lazima tukubali hata kama tumesoma, lazima tukubali, kwa sababu kuweka factory venye alikuwa senior akisema kurudisha KCC, lazima ukue na ng'ombe, ng'ombe ikupatie maziwa, maziwa uweze kuipack, ukuwe na factory uweze kupatia watu kazi, na pia uweze kupatia watu wengi tofauti tofauti kazi na kazi, na pia watu waweze kunywa maziwa. Ngano vile vile, mahindi vile vile, samaki vile vile. Unaona vitu nyingi zinatoka nje, samaki zinatoka nje, ngano inatoka nje, mahindi yanatoka nje, mchele inatoka nje, na watu wengi sana wanalia wanataka kazi. Kwa hivyo mimi kama hii kwa umri yangu naweza taka sana kuambia youth wenzangu wenye Kibaki alikuwa anasema ni tukubali sasa turudi kwa mashamba zetu tuweze kulima na tuweze kunufaisha, tuweze kuimarisha uchumi wetu, tupate kazi hapo kama vile Kibaki alikuwa anasema tu.
Yeah.
Tunapoangalia masuala ya kilimo kunradhi, humu nchini ni kwamba unapoangalia wengi ambao wanajihusisha na kilimo unapata ya kwamba ni wale wazee ama wale wazazi ambao sana sana wanajihusisha na kilimo. Lakini vijana siku hizi kumekuwa na huo wito ya kwamba sasa hivi usisubiri tu kuajiriwa, usubiri ya kwamba unapomaliza shule utakuwa unapata ajira mahali fulani, ila unajitosa katika biashara kama vile kilimo, ufugaji. Dhana unaona kana kwamba imebadilika humu nchini, ama ni kipi ambacho kinastahili kufanywa ili kuwavutia vijana zaidi katika yale masuala ya kilimo?
Kenya tunaweza fanya, na pia nimeinsist sana kwa manifesto yangu, lazima tusomeshe watu. Tuende kwa watu kwenye wako, kama sehemu kwa Kibera, kama kwa Mathare, kama kwa wapi na ana kazi na nini, tukubali tumwambie ile kitu uko nayo kule nyumbani, kama ni eka moja ya shamba ama eka mbili, eka tatu, hapo ndio unaweza fanya. Ukubali hiyo muda, kama ni kulisha nguruwe ina miezi 6, miezi 7, miezi 8, lazima tukue na hiyo subira. Lazima tusomeshe watu, waambie sasa subira lazima mkuwe nazo, kwa sababu huwezi niambia ati wewe unataka tu kupata kazi lakini hakuna vitu za kufanyia kazi. Hatutachukua kitu kutoka nje kila siku, nguruwe, chakula ya kuku, zote ni vitu tunaweza fanya hapa Kenya. Sasa lazima tusomeshe watu wetu, tuambie, tuende kwa vitongoji, tuende kila mahali, tuambie sasa lazima tufanye hivyo. Hata mimi mwenyewe sasa ni mkulima wa kuku na nimezaliwa huku tu, lakini sasa nimekuja kusema yenyewe lazima ile shamba iko pale Murang'a kwetu tukubali tuilime. Kanunua hiyo mashine ya kuzalisha hiyo yenye tango incubator hiyo. So lazima tuambie watu wetu, lazima tufanye hivyo.
Hivyo masuala ya ujasiriamali yanastahili kuwekezwa sana mawazo hayo kwa vijana.
Yeah. Kwa vijana, na tuambie land, venye tulisoma tu kwa masomo ya kawaida, land is a factor of production. Ni ile kitu inatumika kuweza kuzalisha mazao yoyote, kwa sababu shamba ndio tuko nayo sasa hii, unaona. Tukubali tufanye hivyo, na tuwezi kuwa na factory bila kufanya vitu kama hizo. Hatuwezi kuwa na viwanda bila kuwa na raw material. Hiyo ni kitu inajulikana. So lazima tuambie vijana nyanya zisitoke kwenye inatoka. Na nikikupatia kitu moja, kama urais wa aliyetuacha wa kutoka Tanzania, wakati alikuwa na joke, ilikuwa joke, lakini mimi sikuichukulia hivyo ati Kenya hawafanyi, hawana ukulima, sasa ili wao tuuzie chakula pesa nyingi, na sisi tunacheka tu online, lakini cha ukweli huo mzee alikuwa atukejeli ati sisi hatujiwezi, hatuwezi kuuza chakula ya kutosha sisi kwetu. Kwa hivyo lazima sasa tuambie watu hii ndio tunastahili kufanya, tuzalishe kitu ya kutosha tuweze kupata kazi hapo. Yeah, tukiendelea vitu zingine, tukienda kununua chuma ama vitu nini zenye tunaweza fanya, kwanza tuanzie hapo. Na hiyo ndio mimi mwenyewe nimeinsist sana kwa manifesto yangu. Yeah.
Tuelezee tu kidogo kuhusiana na baadhi ya masuala ambayo umegusia katika manifesto yako, manake kama mwanasiasa kile ambacho kinakujenga zaidi ni ile manifesto, manake hapo ndiposa wananchi wanafahamu ni kipi ambacho utakuwa unafanya ikiwa utaibuka mshindi. Tueleze tu kidogo kuhusiana na manifesto yako.
Manifesto yangu kuhusiana na ajira, mimi nasema hivi, kama naweza ibuka kama mshindi naweza sema hivi, ukosefu wa ajira Kenya hii ni hadhari ama ni swala la ama natural disaster, kwa sababu ninachangia vitu nyingi sana, kwa sababu kukosa ajira inafanya kukuwe na wizi mwingi, kukuwe na crime nyingi, vitu nyingi sana. Kwa hivyo mimi nikakuwa mshindi naweza sema hivi, ukosefu wa ajira ni jambo la dharura katika Kenya yetu. Kwa hivyo niseme hivi, nitaanzisha kitu inaitwa 47 economic zones. Kama ni mtaa kama Kisumu, kuna ile kitu unaweza toa kwa wingi. Kama ni pamba ndio kotoni, warudishe shamba zao hivyo, tuweke factory hapo. Kama ni Kitui, hizo maembe zetu tuweze kuzipaki hivyo, tupatie watoto wetu wa shule. Kama ni kwetu Murang'a, sisi ni watu wa maziwa na hizi juko shamba zetu ni kidogo kidogo, turudishe maziwa kwa wingi, si ng'ombe moja. Kama uko na eka tatu, unaweka zaidi ya ng'ombe 10, tutakununulia maziwa kwa pesa yenye inaweza kufanya uishi vizuri. Kwa hivyo tukienda mahali ingine kama Coast, tuweke zone nyingine kama Coast, mimi nimeipangia tuweka workers lounges. Ni kumaanisha hivi, kama wewe mfanyikazi hapa na mimi mfanyikazi wa mahali kwingine, nikiweka workers lounges kama mahali kama Kilifi, tunajenga nyumba hapo, ati si lazima upitie ile njia ya kulipa vitu za kawaida, lakini kama mfanyikazi tunakupanga ati kama ukifunga, kama ni mwalimu ukifunga shule ama unafanya kwa KBC, ukifunga ukimaliza kazi yako unaweza pewa nafasi uende uishi, si kwa pesa nyingi, inakuwa kitu subsidized. Unaona, tukue na local tourism mahali ya Mombasa, ili watu wa Mombasa waweze kupata kazi. Ukipata kitu nyingine kama mahali kama kule side ya Mandera na wapi, ng'ombe zao sisi tuwekee maji nyingi, kwa sababu sisi wanatuletea mbuzi kila, kuna siku ushai kosa mbuzi kwa market, nao majamaa tuwapeangi maji. Tuhakikishia kwamba tumepatia maji kwa wingi, mbuzi zao zisikufe, na wanakuwa na hiyo kuzalisha kwingi kwa mbuzi zao, tuziuze nje na pia tuziuze Kenya. Unaona, tukienda mahali nyingine kama Turkana, kuna kitu tunaweza fanya. Tukienda kama Uasin Gishu, kama wapi, tuweke kila zone.
Kama Murang'a kwetu tuna zone nyingine, kama Nakuru kuna zone nyingine, yani zone kulingana na specialization yake yenye wanaweza fanya. Lakini si ati unapata mtu ako na eka moja analima mahindi hapa, analima nini hapa. Kwa hivyo sisi tunajaribu kusema we specialize on what you can do best. Kenye unaweza fanya kwa nguvu yako kulingana na shamba yako na kulingana na uwezo wako. Na kwa hivyo vitu nyingi sana zitatokezea. Kurudisha vitu kama hizo, tukiweka zone kama Mandera tumeweka zone huko, watu wa nini wataenda huko, wa insurance bank zitaenda huko, Kilifi hivyo hivyo, ili vitu zitoke hapa Nairobi, ili vijana wetu na pia watu wenye wanakuja wasione kila kitu iko kwa town. Tujue kile kitu tunaweza ipata. Unaweza ishi hata kwa nyumbani, uishi kama Runda. Ukijenga nyumba mzuri kama Runda, itabidi pia utamani kuishi wapi, na watu wengine watamani hivyo. Ya kitu kingine tumegusia sana ni kuhusiana na maneno na shule. Sahii age yetu sahii, kama mimi sahii niko na 31 years na sahii ndio tunaanza kupata familia, watu wengi unaona. Ukiangalia shule zenye ziko ndio tulikuwa tunasoma. Kama si ukiangalia mahali kama Dandora kwenye tulizaliwa, unapata shule zenye ziko ni akina wangu Ronald Ngala, hizo bado ziko zile. Na watoto wanaendelea kuongezeka. So mimi tunasema hivi ni case naweza kuwa president, naweza kuhakikisha kwamba tumefanya data. Kama ni mtaa kama Kayole, tunajua ni watoto wangapi wako hapa. Kwa hivyo ni shule ngapi tunaweza ongezea, ni vidato ngapi tunaweza ongezea kwa hiyo mtaa. Ili watu, ukitaka kupeleka mtoto wako private, unampeleka kwa kujitakia kwako, lakini si kusema ati serikali ama hatuna shule za umma za kutosha. Ukienda mahali ingine hivyo unahesabu watoto, unajua ni watoto wangapi hapa. Tutafanya hiyo data, tukishafanya hiyo data tunaweka walimu na pia shule zetu kulingana na hiyo data ya hapo. Kitu nyingine tumegusia sana ni kitu inahusiana na maneno na wanajeshi wetu kuwa Somalia. Mimi am an Africanist. Mimi na believe na ya kwamba tunastahili kutatua shida zetu kulingana na venye ziko. Ukiangalia hizi tumekaa miaka 10 kule, miaka 11 kutoka 2011, na serikali ya Somalia ilianguka 1991, na hizo miaka zote kukuwa na ugomvi mwingi. Lakini wakati sisi tuliingia pale after ile kisanga iliendelea kule chini kule upande wa Kilifi, jeshi tukaingia huko. So tukakuwa sisi tumekuwa na vita yenye hiishi ya miaka nyingi. Ukiangalia bajeti yetu ya kijeshi imekuwa imekipanda kila wakati, sasa iko 111 billion, na hiyo ni pesa nyingi sana. Na ukiangalia wale watu tunapeleka huko, tuko 24,000 men consuming almost 110 billion, 111 billion, that is a lot of, hiyo ni pesa nyingi sana kuongea ukweli. So lazima tuangalie maneno venye tutatatua hii shida yetu ya Somalia bila kutumia pesa. Na mimi naweza sema hivi, kama naweza kuwa president, miezi 6 za kwanza ni kupanga mpango kuhakikisha kwamba jeshi yetu imerudi Kenya, tumeweza kuweka mipaka yetu, rudisha wenye tumeshika hao, tuwarudishe na si warudishe wajeshi wetu wenye wameshika, tukue na hiyo tatizo. Na usiseme hatuwezi ongea na Al-Shabaab, hatuwezi ongea na nani. Ukiangalia kama Amerika sasa wamekaa chini na Taliban after kupigana kwa miaka 20 kutoka 2011 kutoka 2001, kutoka mwaka 2001 mpaka saa hii mwaka jana wakakaa chini pale Qatar, wakaagree, wakasema sisi wenyewe sisi tunajiondoa huku na sisi tunawaacha. Kwa hivyo pia mimi kama naweza kuwa rais, mimi naweza sema naweza rudisha vijana wetu Kenya, na turudishe tuweze kuweka mpaka zetu vizuri, tutumie intelligence kujua Kenya inaendelea. Jambo lingine nagusia sana ni jambo la ulevi na madawa za kulevya.
Manake hiyo ni changamoto kubwa humu nchini, hasa katika maeneo ambapo kulikuwa na ile changamoto unahisi ya kwamba baadhi ya wanaume nyumbani hata hawapatikani kutokana na chang'aa.
Changamoto mimi kama kweli,
Hebu tuzungumze tu kuhusiana na mwelekeo ambao unapanga kuchukua ikiwa utaibuka kuwa rais.
mimi Kenya naweza sema sana sana kitu ya dawa, kwanza dawa ya kulevya, mimi tumesema, tumekaa chini tukasema hivi, mimi nimejionea watu wenye najua karibu sana zimewadhuru. Kwa hivyo mimi ni kitu najua kumekuwa na hiyo shida, na ni shida kubwa sana, almost 1 million, karibu watu milioni 1 wamejitwika hapo. Kwa hivyo mimi tunasema hivi, kama mimi naweza kuwa president wa Kenya ama rais wa Kenya, naweza kuwa na tenga kitengo fulani cha polisi ama special unit yenye iko independent iweze kukua inaangalia maneno ya dawa venye zinaingia Kenya, si isikuwe ni askari ya kawaida peke yake. Inaangalia intelligence kwenye imetoka, iliingiaje Kenya, ni mpaka gani iliingilia, yani kitu kama venye kuna huwa na NIS, venye najua venye kunaendelea Kenya hii yote, tukue na hiyo, kwa sababu hii ni kitu ina affect watu wengi sana na ndio inaleta pia maneno ya crime, unaona. So hivyo mimi naweza weka kitengo fulani hiyo Drug Enforcement Agency, si kama ile ya US, lakini sasa ya Kenya sasa through parliament, at least tukue tunajua Kenya mipaka yetu inaendelea, watoto wetu jua, sababu huwezi somesha mtu na mtu mwingine kwa sababu ya tamaa yake anataka kumuuzia Kenya, anataka kumuuzia kwa sababu anataka tu pesa, anataka tu pesa, anataka tu pesa. Kitu kingine nayo ya pombe. Pombe lazima tuweze kukaa chini tujiulize kama nchi, Kiwango gani mzuri sana, percentage gani mzuri sana kwa pombe zetu. Naona tukisema ni 10%, kwa hivyo pombe yetu isipite hapo, na ikuwe inaangaliwa vizuri na KEBS, na ikuwe inaangaliwa kila time. Ati wewe ukipatikana umeuza kitu yenye haijapita ile yenye tumesema, license yako inakuwa cancel na usaifanya biashara hapa, unaenda jela, na usaifanya biashara kama hiyo Kenya ya pombe ama nini. Kwa hivyo lazima tuweke ile kiwango, kama tumesema ni 20% ama 10%, hapo ndio tutakuwa tumea kulingana na afya ya watu wetu, ili tuweze kuchunga watu. Juu ukiangalia saa hii ile pesa tunatumia kwa health kwa sababu ya hizo vitu kama hizo ni pesa nyingi sana, kwa sababu ya majanga kama hiyo ya pombe nini, kidney failure nini, vitu kama hizo ni vitu zinatu affect kila wakati, na tunajua hivyo, lakini hatujaweza kutatua. Yeah.
Naam, bila shaka ni baadhi tu ya yale masuala ambayo unatuelezea tu kuhusiana na yale ambayo utakuwa unayatekeleza, na ningependa tu kidogo, ikiwa kunaye mtazamaji ambaye anajiuliza kufikia sasa umefikia wapi, pengine unawania kwa kutumia chama kipi, ama unapanga kuelekea katika safari hii ya kuwania urais kama mgombeaji huru?
Mimi tulikuwa tumeanza, nilikuwa nataka kusoma na chama yenye tunajaribu kuregister hata saa hii. Lakini kuregister chama si kitu rahisi hivyo, ina vitu nyingi sana zinahitajika. So sisi kwa kufika tumefika professional level, na ikiwa by tarehe 9 itakuwa imefika, so itabidi niende kama mgombeaji huru. Lakini kama itakuwa imeisha, tukikubalika hizo majina tumepeleka pale, ikikubalika nitaenda na chama, lakini isipokubalika mimi nitafika tu hivyo huru, na hivyo ndio nitaendelea hivyo. Yeah.
Naam, bila shaka mtazamaji, tunazungumza naye James Kamau ambaye ni mmoja wa wale ambao wanawania kiti cha urais humu nchini. Amekuwa tu akitueleza baadhi ya yale masuala ambayo atakuwa anaangazia ikiwa ataibuka mshindi katika kinyang'anyiro hicho, na bila shaka amekuwa tu akitueleza manifesto yake na yale ambayo atakuwa anawatendea wananchi ikiwa ataibuka mshindi katika kinyang'anyiro. James, ningependa tu turejee, tumetazama pale naibu wa rais William Ruto akipiga kampeni, na tumekuwa tukiona upande wa Kenya Kwanza, upande wa Azimio la Umoja, jinsi ambavyo wanapiga kampeni. Tueleze tu wewe kama mwaniaji ambaye bado ni chipukizi, unatumia mbinu zipi katika kupiga kampeni zako?
Mimi naweza sema nilikuwa nimefuata venye nilikuwa na believe that kulikuwa na serikali ilikuwa hapo. So mimi nilikuwa nimeamua kwanza nitulie mpaka ifike ni wakati wa siasa. Sasa ikawa unajua sasa siasa zinaanza sasa. Na kwa hivyo mimi sasa, mimi na vijana wenye tuko nao, wale tuko nao kwa hiyo komiti tuko nao, tunaanza kampeni yetu hii mwezi ujao kuanzia tarehe 5 hapo. Tuifanye, tuzunguke pia tukijielezea, tukiambia Wakenya venye tunataka kuwafanyia. Kwa hivyo sasa kampeni yetu inaanzia rasmi kutoka tarehe 5. Ya tuzunguke, tutazunguka kwenye tutaweza kulingana na uwezo wetu kidogo. Tutaweza kuzunguka kwenye tutaweza, na pia social media pia tutaitumia ili tuweze kupata pia kujulikana pia na kuwa kujulisha watu venye tunaweza taka kufanya. Yeah.
Ningependa tuzungumze kuhusiana na umuhimu wa mitandao ya kijamii katika kupiga kampeni. Maanake hapo awali wengi walikuwa wamezoea kwamba lazima uende kukutana na wananchi katika ile mikutano ambayo ndio njia ambayo inatumika kwa sana sasa hivi. Lakini kidogo tuzungumze tu kuhusiana na mitandao ya kijamii hasa kwa wawaniaji ambao ni chipukizi na katika kuokoa fedha ambazo zingetumika katika kufanya baadhi ya kampeni.
Social media ni poa sana kwa sababu inaweza kushika kila mtu. Unaweza shika mtu ako Mandera kwenye utaweza kufika, unaweza pata mtu ako Turkana, hata mwenye ako hata US ama wapi, kwa sababu social media ina connect kila mtu. Kwa hivyo pia hiyo tutaitumia sana, tuna hiyo mipango pia kuingia kila mahali, tujielezee. Sababu hiyo ndio tunaweza, kwa sababu kwa uwezo wetu wa kihela tuwezi enda kila mahali kama venye wamekuwa kwa miaka nyingi kwa siasa, wamejipanga vizuri. So sisi hiyo ndio inaweza kuwa kutuongozania vizuri Twitter, Facebook. Hata Facebook yangu najiita James Kamau, unaweza pia niangalia, na Twitter ni James Kamau pia, IG pia ni James Kamau. Kwa hivyo sasa ikifika hiyo tutakuwa very aggressive tukielekea kwa uchaguzi, kuona kama tunaweza pata nafasi pia kujielezea kama wale wengine. Yeah.
Na ni changamoto zipi ambazo umekumbana nazo sasa hivi wakati ambapo tangu utangaze azimio lako la kuwa kiongozi wa taifa, umepitia changamoto zipi na ni kipi ambacho unaweza sema wale wawaniaji chipukizi wanapitia humu nchini wakati ambapo wanajaribu kujieleza kwa wananchi? Pengine unapokwenda na kumwambia mtu unataka kuwa rais wa taifa hili, wanachukulia vipi? Maanake wengine wanasema ya kwamba kinyang'anyiro ni cha farasi wawili.
Kitu moja ni kitu kama media. Ukienda kuambia wewe unataka kujielezea kama wale wengine, wanakuangalia hivyo, wanaona hey, wewe uwezi, utoshi mboga, unaona. So hakupatiwa nafasi, hata ukiita press conference hawezi kuja wote, unaona, wanakuja wachache tu, unaona. So ni changamoto pia ukienda kuelezea watu Nataka kuwa rais, wengine wanashtuka, but nikielezea venye na nimekuelezea hapa kidogo, nielezea venye naweza taka kufanya Kenya yangu ikue, wengi wanasema hiya uko na kwa special. Nikielezea watu story na pombe na pia dawa za kulevya na pia story na uchumi, watu warudi kwa mashamba zao, watu wanashuka haya, wanashtuka, wanakuja wana yenyewe hiyo ni kitu inakaa ina kitu unaona wana, but ukiwaambia hivyo ya kwanza wanakuangalia tu hivyo wanashangaa, wewe umetoka wapi? Anajua Ruto, anajua Raila, anajua Uhuru, unaona. Lakini sasa ukishaanza kuelezea vizuri wewe venye unaweza taka kufanya, unaona mnaelewa, naona wanakuja kuelewa na unaona wanasema yenyewe kuna kitu najua, unaona. But tukielekea kama debate hivyo, kama itakuwa tukiweza kufika huko tisa hapo sasa wataweza kunijua vizuri sasa, juu kila mtu atakuwa anaonyeshana sasa, kila mtu atakuwa kivyake. Sasa Ruto atakuwa pale, Raila atakuwa pale pia, maybe nikikuwa nitakuwa hapo pia, majaliwa ya Mungu. So unaona hapo utaweza sasa, kila mtu ataweza kutuelezea sasa, watatike yenyewe this is a serious sasa, wataona hii ni yenyewe ni ya ukweli, lakini as per now wengi hawajaweza kuamini kabisa, lakini ni lazima uelezee vizuri. Yeah.
Tuzungumze kuhusiana na siasa za humu nchini, na katika siasa za hapo awali tulikuwa tunashuhudia kwamba ikiwa upande mmoja unahisi ya kwamba haujatendewa haki wakati wa uchaguzi, basi kunatokea ile mizozo, wananchi pengine walikuwa hawajaelewa umuhimu wa kudumisha amani. Tuzungumze kuhusiana na tofauti ambazo tunastahili kushuhudia sasa hivi miongoni mwa wanasiasa, jinsi ambavyo wanapiga kampeni na hata jinsi ambavyo watakuwa wanajichukulia baada ya uchaguzi wenyewe.
Mimi kwanza mimi naweza sema hivi, kila mtu ako na haki ya kukua kulingana na sheria zetu kusupport mtu yote ama kuwa upande yenye anataka. Hata mimi kwanza naweza sema sasa hii kama sasa unaona Uhuru ameamua atachagua atakuwa upande ya Raila, hiyo ni haki yake. Na sasa mimi nikisikia mtu akijali mtu mwingine akiwa ni kama amebadilisha hivyo na hivyo, mimi naweza sema hiyo ni haki ya rais kufanya kenye anataka. Hata mimi akiamua kusupport mwenye anataka kusupport, hiyo ni haki yake. Kwa hivyo mtu asianze kukasirika ama kujaribu kuinua hasira za watu kwa sababu amenyimwa nafasi ya kuungwa mkono naye, kwa sababu rais pia ni Mkenya na kulingana na sheria zinasema yeye ako na haki kuwa kwenye anaweza support. Akiamua kusupport Kamau, lakini yeye anajua hizi ni sawa na support Raila, mimi nasema tu ni sawa, kwa sababu hiyo ni haki yake. Kwa hivyo mtu asikasirike kwa sababu rais amemnyima nafasi. Sisi wote tuende kwa uwanja tuongee na wananchi, kwa sababu at the end of the day wananchi ndio wanaamua, ndio watapiga kura. Na niko na ukweli IEBC venye juu nimekuwa huko, venye wanasema itakuwa njia halali na itakuwa open na kila mtu anaona venye kutakuwa. Kwa hivyo watu waache kujaribu kuchangamsha tu nini, kwa sababu huwa ameegemea huko ama ameegemea huko. Kila mtu ako na haki yake. Hata mimi niko na kusimama, wewe pia uko na kwenye utasupport, unaona? Ni haki yako, unaona? Na kuna mtu ananyimwa. Kwa hivyo mimi naweza sema watu waache kupandisha watu hizo pressure zenye wanajaribu kupandisha juu wamenyimwa hii wakati, hapana, kwa sababu pia wamekuwa kwa serikali, unaona? Kwa hiyo mimi naweza sema tudumishe amani, tujue Kenya uchaguzi itaisha, lakini Kenya itabaki hapa. Tudumishe amani, tujenge nchi pamoja, kwa sababu tunahitaji mtu wa Kisumu, mtu wa Kisumu, nahitaji samaki yake, nahitaji mbuzi ya kule Mandera, nahitaji Mombasa kwenda kuswimu, kwa sisi hatuna huku, sisi hatuna lake, hatuna ocean, tunahitaji huko. Kwa hivyo Kenya ni kamzunguko hivyo, unaona, unahitaji yule. Kwa hivyo kila mtu ni kama ndugu yako. Yeah.
Naam, kuna mtazamaji ambaye ameuliza kuhusiana na yale makundi ambayo tumekuwa tukishuhudia, na anauliza je, wale wawaniaji ambao wamekuwa wakivuka upande mwingine na kuwaunga mkono baadhi ya viongozi, unapata ya kwamba pengine kiongozi mmoja alikuwa anataka kuwania urais ama kiti fulani, lakini anasema ya kwamba wakati huu nitaungana na hawa, manake ninatazama na kuona manifesto yao ni tofauti. Je, wewe una ile mipangilio ama wananchi wakutarajie hadi mwisho pale debeni?
Mimi yangu nasikia ni miaka 20 nimekuwa nikipanga hii maneno. Nimesoma nikielekeza akili yangu yote, ni kama venye nasikianga jeshi una prepare kuwa either offensive ama defensive. Mimi nimejiprepare kuwa offensive towards mpaka mwisho. Na mimi nimeenda mpaka pale kwa IEBC, zile vitu wanataka nimezipanga. Kenya sijapata bibi ni moja hii, sisi nishapata kila kitu. Kenya sijapata ni zile signatures, nachukua hizo vitabu na kulipa ile fee, wanasema nilipe hiyo, nitalipa majaliwa ya Mungu. Kwa hivyo mimi sina mipango ya kuunga mkono mtu mwingine, lakini mwenye anaweza unga ni mwenye hajakuwa pale. Kama tunaweza kaa chini na vijana, mtu mwingine kuja niambie mpango yangu ni hii, tumalize kama kitu hii ya corruption. Unajua waongelee maneno ya corruption hiyo pia, kama kunaweza mtu akuja niambie tunaweza kuwa na hiyo unaweza, lakini hao unajua ni wale wale. Juu ukiangalia kama huyu naibu wetu amekuwa kwa serikali kutoka 1997, ukiangalia zile amekuwa akifanya, hakuna kitu amepeleka kwa bunge, nasema ati ilikuwa ati response hii. Ukienda kwa Raila hivyo hivyo tu, ukienda kwa Kalonzo hakuna kitu anaweza sema alipeleka kwa mswada yote kwa bunge. Hata wenye wanapelekanga miswada hawananga umakini kama mwenye alileta hii maneno ya CDF, hawa wananga makini, lakini wenye wanakuwa na makini wenye wanashinda kupiga siasa. Unaona mtu anapiga siasa kutoka 2013 mpaka wale wameishi kufanya siasa kila siku kila siku, lakini hakuna siku hata moja anaipeleka mswada yote kwa bunge. Kwa hivyo mimi hao siwezi waunga, siwezi unga Raila mkono, siwezi unga Ruto mkono.
Hivyo basi unahisi ya kwamba taifa linahitaji kizazi kipya.
Si kizazi kipya peke yake, mtu mwenye anaweza leta direction nyingine, ati tuamue kama ni maneno na corruption, tukae chini hizo siku 100 venye nilisema nikiannounce manifesto yangu, siku 100 tuseme kama umeiba kitu rudisha kiamani, kwa sababu hatutaki kuvurugana nchi yetu. Kama umechukua shamba ya shule fulani, rudisha shamba yenyewe. Kama umechukua kitu ya mtu, rudisha. Siku 100 ikipita hapo sasa tuende kwa court, sasa tuweke hiyo special tribunal ati inahusisha kuhusu maneno ya corruption peke yake. Na najua Raila hawezi sema hivyo, Ruto hawezi sema hivyo, Kalonzo hawezi sema hivyo. Kwa hivyo mimi siwezi waunga mkono. Lakini kama wanaweza kuwa na kitu kama sema siku 100 tuta announce kila mtu, kama nimechukua kitu ya mtu kama Kamau nirudishe. Babu yangu kama nimenufaika na kitu ya babu yangu yenye alinyakua kwa mtu, mimi niko tayari kurudisha. Nyanyangu akuko Murang'a, kama nyanyangu alichukua shamba ya mtu yenye tunaishi, nimwambie mimi nyanyangu, mimi sitaki, acha turudishie wenyewe, unaona? Lakini wale hawawezi sema hivyo.
Hivyo basi unahisi njia bora zaidi ambayo itakuwa inaleta manufaa zaidi hasa katika vita dhidi ya ufisadi ni wale ambao wakipatikana wameiba mali wanarejesha kile ambacho umeiba unarejesha, ama unaona njia ipi bora zaidi?
Kwanza kwa sababu watu wengine wenye wamechukua hizi vitu wako na support nyingine kubwa, na unajua Kenya vile kuko bado we still tuko pale kwa ukabila ukabila. Watu wengine wenye wanaweza kuwa wanaangaliwa ati wanaweza kuwa wamechukua kitu ya mtu ama wamefanya nini, wanaweza leta hiyo msukosuko wa kisiasa ama pia kukua hakuna amani Kenya. Kwa hivyo sasa ile muhimu ni tukae chini through parliament, tukuwe na tribunal, tuwapeane siku 100. Ikishaisha tuweke special tribunal, tuseme wewe ulichukua hii na hii na hii kwa yako. Kitu nyingine pia nasema hivi, kama kampuni yako imekuwa ikichukua tenda na imechukua tenda kwa ukora, hiyo kampuni yako tunaipiga marufuku Kenya hii itaifanya biashara. Hiyo ndio inastahili kuwa lesson. Na kama mimi kampuni yangu Kamau ilijingisha ikachukua tenda pale kimakosa, ikahongana pale, nikachukua chini ya maji, nikachukua tenda, hiyo kampuni yangu ipigwe marufuku Kenya isifanye biashara, tuianike. Ati wewe kama Kamau, ID number fulani, kampuni yenye utaregister na iko na majina yako, haitaipewa tenda Kenya hii. Si ile tunapata hii kampuni yafunguliwa jana imeenda hivyo imepata contract hivyo hivyo, vitu kama hizo ziishe. Ukipatikana hivyo kampuni yako marufuku Kenya hii, na tuipatia blacklist forever and ever. Hiyo ndio naweza sema mimi.
Naam. Nitakupa tu muda uzungumze tu na wananchi wakati huu ambapo unapanga kuelekea debeni. Wananchi bado wanajaribu kuangalia ni nani ambaye watakuwa wanampigia kura, yule ambaye wanahisi atakuwa analeta mabadiliko katika taifa. Zungumza tu na wananchi kama mwaniaji wa kiti cha urais.
Wakenya wenzangu, mimi naweza sema hivi. Mkanipatia nafasi nikuwe rais wenu, kuna vitu nyingi sana naweza fanya. Kitu ya kwanza, hakuna Mkenya anaweza ishi bila maji. Hakuna mtu anaweza ishi ghetto ama mahali kama Kibera, Mathare, hizo vitu zote tutaweza, kwa sababu tuko na kila kitu ya kuweza kujenga nyumba zetu, tuko na mawe, tuko na kampuni zetu za kujenga simiti na nini. Kitu nyingine nasema ni kumaliza corruption. Hakuna mtu anastahili kuchukua kitu ya mtu na aende hivyo. Kitu nyingine pia, kila mtoto wetu asome, kwa sababu pia mimi kusimama hapa si ati ni pesa niko nazo ama nini. Kenya imefanya nisimame hapa ni kwa sababu nimesomeshwa. Nyanyangu mwenye kuko Murang'a, wakati mamangu aliponiacha, sina mama sina baba, wakati aliponiacha nyanyangu alinipeleka shule, nikafika kwenye nimefika kwa sababu ya masomo. Kwa hivyo mimi naweza sema tusomeshe kila mtoto, kila mtu apatiwe nafasi njema, na kwa hivyo nikakuwa rais, naweza patia kila mtu hiyo nafasi ya kusoma, kila mtu kwe wapi ama wapi, nafasi njema.
Naam. Shukran sana, tutatamatishia hapo na bila shaka tunakutakia kila laheri katika safari yako, na wananchi watakuwa wanatazama, manake ile dhana itoke ya kwamba kinyang'anyiro ni cha farasi wawili, angalau tuone tofauti ipi ambayo inaweza ikashuhudiwa katika ulingo wa siasa humu nchini. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye James Kamau ambaye ni mwaniaji wa kiti cha urais humu nchini. Ametueleza tu mengi kuhusiana na yale ambayo atakuwa anawatendea Wakenya ikiwa ataibuka mshindi katika kinyang'anyiro cha urais, na anasema ya kwamba hatolegeza kamba na atahakikisha ya kwamba ataelekea hadi debeni akiwa na matumaini ya kwamba siasa za Kenya zitabadilika na atawatendea wananchi yale ambayo amesema yamo katika manifesto yake. Na basi kufikia hapo hatuna la ziada ila kutamatisha.
Tamrini. Shukran sana kwa wote waliotazama. Kunazo taarifa nyingi ambazo tunafuatilia na utakuwa unazipata mwendo wa saa 7 kamili. Wanahabari wetu wamo katika maeneo mbalimbali wakikuandalia tu taarifa hizo. Hivyo basi zidi kutazama KBC Channel 1. Mie naitwa Nancy Okware, naye anayetusaidia kwa upande wa ishara ni Ann Wangechi. Kwa heri.